Eh bana, mambo vipi bana? Christos Tzolis bana, hii inawezekana kabisa ikawa ni saini ya kwanza pale Emirates bana. Huyu ni winga ambaye ni Mgiriki, anacheza katika ligi ya Ubelgiji na ni winga ambaye anakichapa pale Club Brugge. Huyu dogo bana ni mzuri sana, na ninavyokuambia ni mzuri sana, imeattract macho ya Andrea Berta. Hii ndo maana ya klabu ambayo inataka kutetea ubingwa wake. Kama unakumbuka awali tumekuwa tukiongelea saini ya Barcola, Morgan Rogers pamoja na Kroupi. Haya ni majina matatu ambayo yamekuwa yanahusishwa kwa ukaribu sana, pamoja na Vinicius Junior ambalo limekuwa halihusishwi sana kulinganisha haya majina mengine matatu nilokutajia, Morgan Rogers, Kroupi pamoja na Barcola. Bana, unaambiwa kwamba Arsenal wameingia sokoni kutafuta saini, na sio tu wameingia sokoni, unaambiwa hili dili lilikuwa chini sana, na inawezekana kabisa ndio ikawa dili la kwanza kufanyika. Huyu ni kijana ambaye anakichapa katika Club Brugge na ni winga, anaitwa Christos Tzolis. Huyu jamaa ni mzuri sana, unaambiwa kwamba namba zake hazidanganyi. Alafu kama unavyoelewa kwamba wachezaji wanaotoka Ubelgiji wamekuwa wanaiwezea sana ligi ya Uingereza. Ukiangalia Trossard, yeah, alikuwa na misimu mizuri, mizuri na amekuwa anatoka katika nyakati ngumu. Sasa bana, Arsenal tumeenda kutafuta saini ya Christos Tzolis na unaambiwa hii ni saini ambayo ina undergo on the way, yani ipo karibu sana, na inawezekana kabisa, nafikiri kwa sababu ya huyu jamaa kutokuwa World Cup, inawezekana ikawa ni saini ya kwanza kabisa. Huyu Christos namba zake zinambeba vizuri sana kwa sababu ana GA za 22, 25, 19, ndo GA yake ndogo. I'm so happy man. Nina furaha kwa sababu dogo ukimwangalia highlight zake unaona msa ni top winger, ni winga ambaye ana akili sana ya mpira. Ukiangalia sifa ambazo anazo kwenye nafasi yake, sidhani kama unaweza ukamwandarate, sidhani kama unaweza ukamuunderrate. Ana miaka 24, 24 years old. Nafikiri namba zinambeba, magoli anayofunga, anacheza sehemu zote, anacheza kulia, anacheza katikati, anacheza kushoto. Kwa hiyo ina maana hata rotation ya Bukayo Saka pia itakuwa nzuri. Kwa sasa hivi tunampata mchezaji ambaye kimsingi anaweza kucheza kushoto, anaweza kucheza pia kulia, pia anaweza kucheza central forward. Miaka 24, kiasi kwamba still has a potential, ana potential kubwa sana mbele yake. Hii sign itakuwa ni sign ya kwanza, na hii sign hii haiwezi kutugharimu sana, kwa sababu unaambiwa ni like euro milioni 45, euro milioni 45 mpaka milioni 35. Ina maana hela yake pia sio kubwa sana kiasi kwamba tunaweza tukamsaini. Na nilichokipenda katika dili hii, David Ornstein pamoja na Fabrizio Romano wanakuambia kwamba dili hii haiathiri chochote dili ya Morgan Rogers, kitu ambacho ndo unaona sasa kwamba Arsenal they are going big, yani sio kwamba huyu dogo anasajiliwa anaenda kuasili dili ya Barcola au Morgan Rogers. Ina maana tunaweza tukamsajili huyu, tukamsajili Barcola na tukamsajili pia Morgan Rogers. Kwa hiyo kitu ambacho nimekipenda ni hiki kwamba tunaenda ku strengthen the squad. Squad kama unakumbuka misimu miwili iliyopita Arteta alikuwa anaimarisha sana defensive line. Kama unakumbuka kuna kipindi mpaka alikuwa anasema kocha yenu anasajili mabeki tu. Tumeona umuhimu wa alichokuwa anakifanya Arteta. Defensive line yetu imekuwa bora sana ndani ya miaka miwili kwa sababu aliinvest sana kwa defensive kwenye defense. Kama unakumbuka alisajili defense wengi sana mpaka kuna muda wakawa wanawaza hii itakuwaje, lakini umeona jinsi gani ambavyo defensive line yetu baada ya kusajili wachezaji wengi imekuwa bora. Sasa hivi Arteta na Berta wamehamishia nguvu sasa kwenye offensive line. Kama unavyoona, just imagine watu wanakuambia kwamba Christos is on the line, alafu anakwambia pamoja na kwamba he is on the line aathiri dili ya Morgan Rogers pamoja na dili ya Barcola.
Mimi I'm so happy to be honest. Upande wa kushoto ni upande ambao nilikuwa nahitaji sana tufanyie changes. Kufanyia changes ni pamoja na kwamba ni kuleta prolific player, wachezaji ambao wanakuwa hatari. Upande wa kushoto umekuwa ni upande ambao sio hatari kabisa na umekuwa unaturudisha nyuma, ni upande ambao umekuwa hautupi hautoi amsha amsha, lakini huyo dogo anapocheza ni mchezaji ambaye anaingia sana katikati, anatoka pembeni, ana uwezo wa kumbeat beki 1v1. Mchezaji ambaye kama utapata muda, Christos Tzolis mfuatilie YouTube, uangalie namba zake, umwangalie jinsi ambavyo dogo anapambana, umwangalie jinsi ambavyo ana beat back, ana shuti, ana nguvu kwenye kupiga mipira. Ni mchezaji ambaye kiukweli kama tunampata, mimi sina shida na Trossard kwenye kufunga. Trossard ni one of our best finisher kwenye timu yetu sisi. Shida yangu kwa Trossard ni kubeat back. Trossard amepoteza ule uwezo aliokuwa nao wa kuweza kuwabeat beki na kuingia kati. Inawezekana kwa sababu Trossard now is 29 years old, maybe pia umri pia, lakini ukiangalia kidogo haogopi beki, yani beki haogopi. Unamwona Doku, Doku ni mchezaji ambaye hamuogopi beki. Napenda pia kutoka kwa huyu dogo pia, naye pia sio anayewaogopa mabeki, ana face beki, anaingia katikati, anapiga mashuti. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi kama utakuwa na Bukayo Saka kulia, kushoto ukiwa una udogo au Barcola au yeyote au Morgan Rogers kama anakuja as 10 years winger, I'm telling you kikosi chetu kinaenda kuwa kikosi bora sana. Mimi naamini sasa hivi Arteta akili yake na focus yake ni kwenda kuimarisha katika offensive, kuimarisha sehemu ya kushambulia. Timu yetu imekuwa defensive bora sana. This is the right time ya sisi kwenda kuimarisha offensive. Na mimi nakuhakikishia nilikuwa nafikiri tungesaini wachezaji wawili au watatu, lakini naona kabisa tuna kusajili wachezaji wengi sana, sio chini ya wanne au watano ambao ni offensive player. Naona kabisa offensive player tunaenda kusajili sio chini ya wachezaji watano au wanne. Naamini kabisa dili la Monga tayari nafikiri dili bado tukua kuwa nafikiri kuwa finalize na kutangazwa. Nafikiri udogo utamtoa kwa mkopo kwa sababu bado is still young. Tutamtoa kwa mkopo kama ambavyo tumekuwa na kwa sababu hawezi kucheza kwetu sasa hivi, hawezi kucompete namba sasa hivi na mtu kama kina Bukayo Saka kina, lakini naamini kabisa tukimtoa kwa mkopo nafikiri atakuja ili atolewe kwa mkopo kwa ajili ya next season. Kwa hiyo ina maana kama nampata huyu dogo atakuwa ni upande wa kushoto ambapo kuna Barcola pia ambaye naye is still highlight, lakini kama tukimkosa Barcola huyu dogo pamoja na Morgan Rogers pia anza kucheza pembeni. Dili la Morgan Rogers liko pale pale. Dili la Morgan Rogers alibadiliki. David Ornstein amesisitiza pamoja na Fabrizio Romano kwamba hili dili halibadiliki chochote. Kwa hiyo ina maana still big sign yetu msimu huu inaweza ikawa ni Morgan Rogers. Bana, mimi nimefurahi to be honest. Nimefurahi kwa sababu sasa hivi tunaenda serious na hii Arteta amekuwa amewafanya sasa watu wakae vizuri kwa bana, mnapoangalia huku mimi naangalia pia huku kwamba usajili naofanya sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Just imagine umepata sign ya Barcola, umepata sign ya Christos, umepata sign ya Morgan Rogers, umepata sign ya Tonali, umepata sign ya Livramento, umepata sign ya Vinicius Jr. Who? Don't tell me. Usiniambie. Bana, hii bana imekuwa ni habari nzuri sana kutoka jana usiku, imekuwa ikienea mitandaoni, nafikiri imekuwa ikienea katika vyanzo vya kuaminika kabisa ambavyo watu wengi wamekuwa wanavifuatilia. David Ornstein nafikiri pamoja na Fabrizio Romano wameripoti habari bana. Hii habari tuendelee kuwaletea inavyoelekea, lakini hii nafikiri itakuwa ni first signing kabisa ya Mikel Arteta. Nafikiri ni sign ambayo kwanza ninavyosema itakuwa ni first signing kwa sababu kwanza sioni kama ina changamoto yoyote kukamilika hii deal. Sioni kama kuna sehemu yoyote ambapo inaweza ikaleta ugumu wa kukamilika hii deal. Sioni kama kuna bid war yoyote itakuwepo kwamba labda kuna klabu itaingia kwenye kumgombania huyu mchezaji. Kuna wachezaji ambao watu wengi sana wao wanachelewa kuwaona na hii deal mpaka imekuja hadharani David Ornstein na Fabrizio ameiona, it means kwamba hii deal ilikuwa inaenda chini kwa chini kwa muda mrefu sana, kwa sababu kama unavyojua Arsenal habari zao nyingi zimekuwa sio nyingi, zinapatwa na majournalist hawa wakubwa. Mpaka journalist kama Fabrizio anaipata, ujue hii habari ishakuwa na kelele.
Kwa mfano kama dili ya Morgan Rogers, kama nilivyokuambia, dili ya Morgan Rogers aloanza kuleta alikuwa ni CFC, yule ndo alikuwa mtu wa kwanza kuleta kabla hata Fabrizio Romano. Mpaka Fabrizio Romano anaanza kuiongelea sasa hivi, it means kwamba bado alikuwa haja nani. Kama unakumbuka, watu wengi wamekuwa wanaamini kwamba Fabrizio Romano mpaka aseme, ndio ukiona kwamba hii habari ya Morgan Rogers Fabrizio Romano hajawahi kuisema popote, lakini angalia wakina CFC ndio alianza kuisema. Sasa hivi Fabrizio Romano pia ameipata attention yake, anakwambia kwamba haiathiri dili ya Morgan Rogers, lakini hakuna sehemu ambayo mtu ashawahi kusema bana, oh, tunaangalia reliable source Fabrizio Romano. Sio kila source yoyote ya habari Fabrizio Romano lazima aanze kuisema. Sometimes hizi habari zingine waga zinaanzia chini kwa majournalist ambao watu they don't mention their names, lakini wanakuja na habari na vyanzo ambazo ni very accurate. Issue ya Barcola, Fabrizio Romano aliongelea issue ya Barcola nafikiri last time alivyokuwa na address issue ya Liverpool na Normandy, ile dogo ambayo wanamtaka Liverpool, lakini ndo alielezea kidogo. So unaweza kuona kwamba hizi habari zingine Fabrizio Romano anakuwa hazitoi, lakini kuna vyanzo vya kuaminika ambavyo ni very specific sports journalist ambao wamenyooka sana, wako na habari ambazo vyanzo vyake ni vya kuaminika, trustworthy bana. Arsenal wanajipatia saini yao, nafikiri itakuwa ni saini ya kwanza. Hili ni swala la muda tu, nafikiri hii dili inaweza kamilika haraka sana, inaweza kamilika haraka kwa sababu mchezaji hayuko World Cup na vile vile kabisa ni mchezaji ambaye sioni kama kuna bidii yoyote itatokea. Arsenal inaenda kujipatia saini ya kwanza. Nini maoni yako kuhusu Christos Tzolis? Je, hebu mfuatie YouTube alafu uje unipe maoni yako hapa. Je, unamwonaje huyu mchezaji?